Kutumika. Maana mzee wetu kupigwa rungu hili kwangu mimi ni kama mzee wetu Bakhresa alitaka kwenda mbinguni wakati anataka kuruka, ili uende mbinguni anatakiwa kufa. Alitaka kuruka kitu hapa katikati, alitaka aende kuona mamlaka ya inayosimamia mipira Tanzania wamekuwa wanainyonga sana Azam. Manake alikwenda kwenye judgment ya mwisho ili hali hapa ndani ama kuna kitu hakijafanyika sawa. Ni sawasawa na kuruka kwenda peponi kabla mwili haujaagana, ile roho iondoke na mwili ubaki mavumbini. Kama ilivyo kanuni, kilichotengenezwa kwenye mavumbi kitasalia kwenye mavumbi, ingawa kinaogopesha, lakini lazima tuikabili. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo hakikwepeki.
Na kikwepeki hicho. Kwani ulijua wakati unazaliwa kama utazaliwa?
Nani? Mimi sasa ningejuaje?
Wewe, eh. Hakuna aliyejua. Uliomba uje hapa duniani?
Ndio kosa hilo la kumwambia baba kwa nini hakutafuta mali.
Ah ah. Yaani kwamba kama ulivyokuja hapa duniani hujui kama ulizaliwa na hukuomba kwamba uzaliwe na kuondoka hivyo hivyo.
Tena bahati mbaya, bahati mbaya kama utafanikisha ni jambo moja, watakuvalisha suti, ila ilitakiwa kutwa kurudi umevaa chochote kabisa kama ulivyozaliwa.
Hautoomba wala hautojua. Mm. Mm? Suti na kwani unadhani warudigi wamevaa?
Ukifanikisha subiri, umeshashiriki msibani.
Hawavaagi. Unavalia mwisho hapa mavumbini. Eh?
Kuna watu wanakula hela za suti za marehemu bana. Hebu tuendelee.
Eh, tena.
Wakati
Kuna tenda.
nazungumzia huyu mzee of course mzee ile siku alipozungumza alikuwa na maoni mazuri sana, alikuwa na maoni mazuri sana ya kwamba timu ya Azam bana toka msimu mwaka 2013 14 kule alipofanya vizuri akazungumzia kipindi cha kina Tenga, usimamizi wa federation kwa maana TFF ulikuwa mzuri sana, lakini sasa hivi kipindi hiki ambacho yuko Karia na wenzake inaonekana kwamba timu yake kuna timu zinabebwa lakini timu yake inaonewa. Sasa anapotoka mtu kama huyo mmiliki, angeishia kwenye maneno kama yale kwamba timu inaonewa, mimi ningesema kwamba angekuwa na haki, huenda angepeleka vithibitisho, lakini kuna kitu alienda viral zaidi, tunasema alikwenda mbali zaidi, akasemaje kwamba msimu huu atadili, yaani yuko tayari atacheza nje ya uwanja na ndani ya uwanja, atakula na watu sahani bega kwa bega kama wataendelea kuionea Azam. Na akiona imeonewa sasa kwa msimu huu alisema akiona imeonewa zaidi, yuko tayari kuitoa timu na kuipeleka Zanzibar. Maana yake alipeleka shinikizo kwenye mamlaka, na bahati mbaya kwenye tawala zetu hizi za kiserikali ama tawala zozote.